Mgombea urais Raila Odinga ameendeleza na rai yake eneo la pwani mwa Kenya, akijaribu kuimarisha umaarufu wake eneo hilo linalokisiwa kuwa ngome yake.
Yani leo ni Azimio. Inawezekana.
Odinga akiguzia swala tata la bandari ya Mombasa ambayo wakaazi wanasema ujio wa reli na bandari ya Mombasa imewapokonya kazi, akiahidi kusuluhisha tatizo hilo atakapopewa nafasi ya kuongoza taifa, akiongeza kuwa naibu wa rais William Ruto anawadanganya wana Mombasa kuhusu bandari hiyo.
Ukiuliza hawa jamani, nani alizindua ile port ya ni dry port ya Naivasha? Ni nani? Ni nani? Ni nani? Unaweza kuona kwa runinga vile jamaa aliongea siku ile ambayo alikuwa na launch dry port Naivasha, yeye mwenyewe. Lakini sasa amesahau, akirudi Mombasa hapa naambia nyinyi ati baba ndiye ameua bandari ya Mombasa.
Aidha, aliendeleza ahadi yake ya kukomesha ubadhirifu wa pesa unaoshuhudiwa serikalini, akiahidi kuangamiza ufisadi serikalini, huku akiwarai wakazi kuwapigia debe viongozi walio chini ya chama cha ODM.
Kila mwezi jamaa anatumia shilingi milioni 100,000 na yeye mshahara yake ni milioni 2 peke yake. Hiyo ingine inatoka wapi? Toka wapi? Si pesa yenu ambayo yeye ameiba. Alafu sasa akija naye mapiga makofi, mpiga makofi. MP, MP, women rep, women rep, senator, senator, governor, governor, governor.
Mgombea mwenza Martha Karua aliwasihi wana Mombasa kuwachagua viongozi thabiti watakaoshughulikia maslahi yao, wakiwaonya Wakenya kutopotoshwa na viongozi wadanganyifu.
Hakuna kuchapa kazi, ni kila mahali wanapitia, mali ya umma na mashamba yapotea. Ukiona hivyo utajua, utaweza kutofautisha ile timu iko na maneno matamu matupu na ile timu iko na maneno na maahadi ya kutimiza.
Aidha, Karua aliwahakikishia wakazi wa Mombasa kuwa serikali yake na Raila itazingatia haki za kibinadamu na kukomesha mauaji ya kiholela eneo hilo, akisema hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa maafisa watakaohusika na hayo.
Kama unanielewa, unajua sichezi na sicheki masaa ya kazi. Kama ni kufagia wafisadi, tutafagia wote. Na wale vijana wanatoroshwa na polisi na kuuliwa kiholela, hiyo mambo yote itakoma. Kama wewe ni mhalifu, utapelekwa kotini kisheria, lakini sio maneno ingine.
Wandani wa Raila aidha wakiwataka Wanakenya Kwanza kukoma siasa za matusi na utenganisho, wakisema semi za Ruto dhidi ya waziri wa ulinzi Eugene Wamalwa zimethibitisha kuwa hana heshima kwa Wakenya kwa jumla.
Kazi yao kila asubuhi, kila jioni ni kutusi baba peke yake. Hawana sera nyingine ya kuuzia watu ya pwani, ni matusi peke yake ndio wanayo. Hawana manifesto, hawana sera, hawana viongozi.
Utafiti uliotolewa hivi majuzi na kampuni ya Infotrack ukionyesha kuwa kaunti ya Mombasa ni eneo moja linalong'ang'aniwa vikali na mrengo wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Dennis Mwendwa, Undugu TV.